Hususan kwenye siku yetu hii ya leo ambapo tumeanza mafunzo kwa watendaji wa kata na vijiji kuhusu matumizi sahihi ya mfumo wa TAUSI. Mfumo huu ni mfumo mzuri sana unaodhibiti mapato katika serikali yetu, hususan kwenye halmashauri zetu. Tumeona ni busara tukawafundisha watendaji wa kata na vijiji kujua mfumo ili kwanza iwafanyie wepesi kufanya shughuli zao kwa ufanisi zaidi, lakini pia kwa kujua ule mfumo itapunguza mianya mingi ya kupoteza mapato. Katika ufunguzi wa mafunzo haya nimewaelekeza kwamba ni hatari sana kwa sasa wanapata mafunzo alafu baadaye waende wakayarudie makosa yale yale waliokuwa wamefanya, itakuwa ni changamoto kwao na hawatakuwa tena na kisingizio, hatuna taarifa. Nikawasihi sana wajifunze kwa makini ili waelewe, na wasipoelewa, swala la kujifunza ni endelevu, waendelee kuuliza na kuomba msaada wa kuelekezwa mpaka waumaste mfumo huu ili kwa lengo kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Changamoto tulijua kwenye mfumo uliopita, wengi walikuwa wanafanya makosa ya kutokuelewa. Unakuta labda mtu anatoa overbilling au anazima mashine, anafanya nini, vitu kama hivyo, hajui kuoperate ikiwa imepata. Unajua hii mifumo wakati mwingine ina vitu vya kuprogram. Sasa tukaona kwa sababu hizi changamoto kwenye mfumo uliopita, kwenye huu ni vizuri tukawaweka vizuri zaidi ili wafanye kazi zao kwa ufanisi.
Mfumo huu unatumika kwenye posi kukusanya na unatumika pia kwenye kutoa leseni, na tumeendelea kuweka na huduma nyingine, vyanzo vya mapato vingine, kwa mfano nyumba za kulaza wageni, ushuru wa huduma, kulipia pango, vibali vya ujenzi. Kwa hiyo tunaanza kuweka taratibu kila hatua kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vya mapato vinaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo tukaona ni vizuri watendaji wetu wa kata na vijiji wakaweza kufahamu. Kwa hiyo ni mfumo mpya wa ukusanyaji mapato. Lakini pia katika mfumo wa mapato, sisi kama watendaji wa kata, nini dhumuni la semina la kujua mfumo huu? Kwanza kabisa tunataka turahisishe kazi kama halmashauri, turahisishe kazi ya ukusanyaji wa mapato, turahisishe kazi ya kuwaelimisha wananchi kule chini ni jinsi gani unaweza kupata leseni ya biashara unapokuwa mahali ulipo. Kwa hiyo ndio dhumuni la semina hii. Alafu la tatu, inatusaidia sisi kufanya kazi kwa wepesi, kusogeza huduma hii kule kwa mwananchi. Watendaji wa kata na vijiji wanakaa na wafanyabiashara, kwa hiyo inakuwa rahisi sana kumfahamu mfanyabiashara alipo, ana shida gani, amefunga biashara huku sisi hatujui. System ya zamani ilikuwa ukifunga biashara hujaja huku ukatoa taarifa. Mfumo wa zamani unaendelea kuweka madeni, lakini mfumo huu ni tofauti. Kama hukuja kuomba nani leseni, haiwezi kuweka deni tena, ni mpaka uombe. Kwa hiyo wewe ukishajua utatusaidia kumwelimisha yule mwananchi kwamba ili upate leseni ya biashara unaingia tu kwenye TAUSI poto. Ukishaingia kwenye TAUSI poto unatakiwa uwe na NIDA cha kwanza, uwe na namba yako ya NIDA, alafu cha pili uwe na namba ya simu ambayo ilitumika kupata NIDA, alafu cha tatu uwe na tax clearance. Hapo anaingia kwenye mfumo, anaweza akafanya hivyo. Sasa wengi hizo skills hawana hiyo maarifa. Kwa hiyo wewe utawasaidia, kwa sababu ni rahisi mfanyabiashara kuja kwenye ofisi ya mtendaji kuliko kusafiri kuja mpaka ofisi za halmashauri makao makuu. Inakuwa kwanza ni mbali, alafu isitoshe wakati huo ana haraka, anataka apate leseni. Kwa hiyo tunaondoa huo usumbufu kwa kuwapa nyie elimu hii.
Nimefika hapa katika semina ya watendaji wa kata pamoja na vijiji kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na maadili, lakini vile vile sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mojawapo ya makosa ambayo yapo katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ni kosa la ubadhirifu, na sisi TAKUKURU wilaya ya Chamwino tulikuwa tukipokea malalamiko mengi sana kuhusiana na makosa ya ubadhirifu ambayo yalikuwa yanafanywa na watendaji wa vijiji pamoja na watendaji wengine kutokana na kukusanya mapato na Kutoyawasilisha katika akaunti za halmashauri. Hivyo ni imani yangu kupitia mafunzo haya ya TAUSI watendaji hawa wataweza kuzingatia ukusanyaji wa mapato na kuyawasilisha katika akaunti za halmashauri kwa wakati, na hivyo kuweza kujiepusha na kosa hili la ubadhirifu wa mali za umma.
Kwa jina naitwa Mkaguzi Heriel Kimaro, ni mkuu wa zimamoto wilaya ya Chamwino. Tumeshiriki katika hii semina kama mdau ya watendaji wa kata na vijiji ili kutoa elimu ya zimamoto au elimu ya kinga na tahadhari ya majanga ya moto katika watendaji hawa ili waweze kuelekeza wananchi wao maeneo wanapoishi huko vijijini na kwenye kata. Na elimu hii pia itawasaidia kujikinga na majanga yote ya moto ambayo itapelekea kupunguza majanga ya moto katika wilaya hii ya Chamwino. Elimu kwa wananchi wa wilaya ya Chamwino tunafika kwa njia mbalimbali, mojawapo ikiwa kutembea katika maeneo yote, aidha kwenye shule, kwenye mikusanyiko ya watu, masoko, na pilipili tunatoa elimu kwa mtu mmoja mmoja katika maeneo yake husika, hasa wale wafanyabiashara katika maeneo yao ya biashara.